Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, na karibu katika mfululizo wa kipindi hiki cha Tunatekeleza, kipindi ambacho hukujia kila siku za Alhamis na marudio katika vipindi vingine, tukiangazia taasisi, mashirika na wakala za serikali, kuangazia majukumu wanayoyatekeleza na jinsi wanavyoyasimamia. Jina langu ni Joseph Bura nayekukaribisha katika kipindi cha leo, na kwa leo tunaangazia mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF, na mgeni wetu katika kipindi cha leo ni ndugu Bernard Konga, yeye ni mkurugenzi mkuu wa NHIF. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Na Watanzania wanasubiri kusikia kutoka kwako, NHIF mmefikia wapi katika utekelezaji wa majukumu yenu? Najua bima ya afya ni huduma muhimu sana kwa watu ambao kwa sasa tayari wako katika mfumo rasmi, wanafurahia huduma hii, lakini kwa kundi kubwa la Watanzania ambao wako nje ya mfumo huo, bila shaka pia mna mikakati mingi ya kuwafikia. Karibu tueleze kwa kwanza, mmefikia wapi katika utoaji wa huduma? Karibu.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji na wananchi wote kwa ujumla, watazamaji. Awali ya yote nitoe shukrani kupata fursa ya kuelezea masuala yahusu mfuko wa taifa wa bima afya katika televisheni yetu ya taifa. Lakini pili ni kabla sijaenda kwenye swali uliouliza, nianze kwanza kwa kuelezea kwamba mfumo wa bima ni sehemu ya maboresho katika sekta ya afya ambayo ilianza miaka ya 1990 ambapo serikali iliamua kuanzisha swala la uchangiaji katika huduma za afya. Na mwaka 2001 tulianza rasmi kutekeleza mfumo wa bima ambao awali ulijikita zaidi kwa watumishi wa umma na wale wa kwenye sekta iliyo rasmi. Kuna mengi tumeyafanya tangu 2001, tumeendelea kujumuisha makundi mbalimbali na mpaka sasa hivi tukisema wale watumishi wa umma ambao walikuwa ndio kundi ambalo lililengwa mwanzoni kuanza nalo, tayari tumeshalimaliza kwa takriban 99%. Moja tunaiacha pembeni kidogo. Hii karibia 100% tumeshalimaliza. Kwa sasa nguvu kubwa tunaipeleka kwenye makundi yale ambayo yanatokana na sekta isiyo rasmi. Sekta isiyo rasmi kwa maana ya wakulima wanaoshughulika na shughuli kama hizo, lakini pia makampuni na taasisi binafsi ambayo mwanzoni hakuwa katika ule mfumo rasmi wa utumishi wa umma, basi hayo ndio ambayo tunajikita nayo kwa sasa. Sasa nikienda moja kwa moja kwenye swali ambalo umeuliza, tumefanya nini katika kipindi hiki? Mpaka sasa hivi tunahudumia zaidi ya 7% ya Watanzania wote. Utaona bado takwimu zinaonyesha bado kundi kubwa hatujalifikia. Lakini kuna mfuko wa afya ya jamii ambao nao unahudumia takriban 25% ya Watanzania wote. Kwa hiyo utaona 32% ya Watanzania ndio katika mfumo wa bima. Sasa bado wengi wako nje ya mfumo wa bima. Kwa sisi kama taasisi ya serikali, kama mfuko, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha sasa hao wote tumewajumuisha. Kwa hiyo kikubwa tulichokifanya katika kipindi hiki, nikisema kuanzia mwaka 2015, tumeendelea kuja na tunaita product, mafao mbalimbali ambayo yataweza kujumuisha makundi mengi zaidi kuingia katika bima, mfumo wa bima afya.
Na mkurugenzi, pengine kabla hujafika mbali katika yale ambayo mmeyatekeleza katika kipindi hiki cha tangu 2015 hadi sasa, kwa mtu ambaye ndio mara ya kwanza anataka kusikia namna ana shauku ya kujiunga na mfuko wa bima ya afya, ungetueleza masharti ya mtu kujiunga na makundi gani ya watu na masharti mbalimbali ya namna ya kujiunga, hasa wale ambao wako nje ya mfumo rasmi na wale ambao wako katika mfumo ulio rasmi?
Mathalan, katika mafao tunayoanzisha yanalenga kila kundi na kila fao lina masharti yake.
Naam.
Kwa ninavyotaja makundi nitakuwa naelezea na masharti yake. Kundi la kwanza ni la watumishi wa umma, ambao lazima uwe mtumishi wa umma. Kwa mwajiriwa yote wa utumishi wa umma, awe kwenye wizara, kwenye taasisi, kwenye idara za serikali zinazojitegemea, lazima kwa kuingia kwake kwenye utumishi wa umma tayari anakuwa mtumishi wa umma. Kwa hilo ni sharti tayari kwa fao hilo. Lakini kundi la pili ni wale walio kwenye sekta iliyo binafsi. Sasa hao wanaingia kwa hiari, inategemea makubaliano yao wao na mwajiri wao. Kwa ni kundi ambalo nao wanaingia kwa hiari, lakini nao wanalipa kama wana masharti yao, wana namna yao, 6% mishahara yao ndio ambao wanalipa. Kwa nao wanaingia kupitia wigo huo. Lakini kundi la tatu ni watu walio kwenye vikundi vya wajasiriamali. Nao ni fao ambalo lilianza hivi karibuni la kama miaka mitatu minne, lakini linalenga wale ambao kwenye vikundi vya uzalishaji mali vyenye mlango mmoja wa kiuchumi, na wao wanaingia kwa pamoja kama kikundi. Kundi la tano ni watoto. Tunasema ni watoto, tunaita watoto afya kadi. Ni watoto chini ya umri wa miaka 18. Unakumbuka kwamba tunasema mtegemezi, mwanachama mchangiaji ana wategemezi wanne watoto. Ikitokea ana watoto watano sita, Basi anaweza kuwaingiza. Kwa cha maana awe chini ya umri wa miaka 18, ana uwezo wa kujiunga naye na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Na hili tulianzia hususan pia kwa ajili ya wale watoto walio kwenye labda makazi yale mazingira hatarishi, kuna mdhamini anataka kuwachukua, basi wote kwa ujumla wao, basi nao ni kundi ambalo tunalihudumia. Ni fao tulilolianzisha ambalo kwa kweli watu wengi wamelikimbia na limekuwa la msaada mkubwa. Kundi jingine ni wanafunzi. Wanafunzi walioko kwenye vyuo, wanafunzi waliopo mashuleni, nao pia wanaweza kuingia. Kwa nalo sasa hivi mfano wanafunzi wa vyuo vikuu, sekondari, wote tumewajumuisha kupitia hiyo na wanaendelea kuchangia na kuendelea kupata huduma za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Hivi karibuni tumeanzisha pia fao jingine kwa ajili ya wakulima. Utakumbuka wakulima kwa kipindi kirefu wamekuwa kwenye mfumo usio rasmi, kwamba hatujui anavuna lini, hatuna uhakika wanamchukuaje. Mengi ya makundi yetu mwanzoni yalikuwa yanaangalia mshahara wa mwisho wa mwezi, mkulima anavuna mara moja. Kwa mwaka jana mwezi wa 7 tulikuja na fao jingine kwa ajili ya wakulima. Na hili tumeangalia kilimo sasa hivi kinarasimishwa kupitia ushirika. Kwa sisi hapo hapo tukapita ndani ya ushirika tukasema tutakuwa na ushirika afya. Kwa kila mkulima aliyepo kwenye kikundi cha ushirika ana uwezo wa kuingia sasa kama mwanachama NHIF. Kwa hiyo tayari tumeshaanza nalo tangu mwezi wa 7 mpaka sasa hivi tuna miezi 5 6. Tumejikita kwenye baadhi ya mazao kwa kuanzia, lakini tutaendelea kupanua siku zinavyozidi kwenda.
Kwa sharti mojawapo ni kuwa katika ushirika, chama cha ushirika.
Kwa kifupi, kuwa katika chama cha ushirika. Kwa hiyo chama cha ushirika kinaingia. Unajua dhana ya bima ni kwamba tunaweka fedha kwenye kapu moja, tuko 20, mmoja akiumwa atagharamia kupitia hiyo. Kwa kupitia dhana hiyo tumeangalia vyama vya msingi vya ushirika, AMCOS na vyama vikuu vya ushirika, basi tunapita kule kule nao wanachangia. Kwa hiyo hayo ni mafao ambayo tumeanzisha na tumeendelea kuyatekeleza tangu serikali ya awamu ya 5 ilivyoingia madarakani, ambayo imewezesha sasa watu kuendelea kujiunga na kupata huduma kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Ni maeneo gani na wakulima wa mazao gani pengine, kwa sababu mkulima mwingine analima mahindi anaweza kusema mbona sijafikiwa na huduma hii njema kabisa ya bima ya afya?
Ya, kwa kuanzia tumeanza na mazao yale serikali inaita mazao ya kimkakati. Kuna pamba, kahawa, korosho, chai pamoja na tumbaku. Tumeanza na haya matano, lakini pia tunaendelea kuongeza na mazao mengine kadri serikali inavyoamua. Sasa hivi ufuta unatajwa nao kama zao la kimkakati, kwa nao tunafikia kuvichukua. Lakini pia kuna wakulima huko kwenye ushirika, sio lazima kwenye haya mazao, lakini pia wana ushirika wao wa kilimo katika mazao mengineyo. Nao pia tunawaendea, tunawaelewesha maana hiki kitu chetu tulicho nacho, na wengine wameanza kujiunga kupitia mazao yao.
Naam, bila shaka hii ni habari njema kabisa hasa kwa Watanzania wakulima katika mazao ambayo ni ya mkakati kama mkurugenzi mkuu Bwana Bernard Konga alivyotaja. Lakini kwa wewe ambaye hujafikiwa bado, pengine unajiuliza, hivi nipo katika chama cha ushirika, mbona sijafikiwa? Je, chama chenu kimechukua hatua hiyo ya kuanza kuitafuta NHIF na kuwauliza? Lakini wakati ukiendelea kutafakari haya, tunaye mkurugenzi mkuu leo atajibu maswali haya. Mkurugenzi mkuu, mwanzoni wakati huduma hii ilikuwa haijawa maarufu sana Tanzania, bima ya afya, kulikuwa ukienda hospitali wakati mwingine kuna kunyanyapaliwa, japo siku hizi hali imeanza kubadilika. Baadhi ya hospitali sasa wanaanza kukimbilia kama ukishakuwa kwenye mfumo wa bima ya afya. Kuna magonjwa, baadhi ya magonjwa ambayo hayahudumiwi na mfumo wa bima ya afya. Kuna ukomo katika kuhudumia bima?
Sawa, nashukuru. Labda nianze na hili la unyanyapaa, sababu na mimi na ujumbe wangu wa kupenyeza hapo hapo kwenye unyanyapaa.
Naam, karibu sana.
Ni kweli siku za mwanzoni umeanza huduma za bima, wengi walikuwa hawaelewi dhana nzima ya bima. Anasema nachangia, kwanza kama mwananchi nachangia, sijui kama nitaumwa, nisipoumwa je? Kwa hiyo ilienda hivyo. Baadaye wananchi wakaelewa, wakaendelea kujiunga wakawa na hamasa kubwa. Tatizo ikawa wakienda kwenye vituo vya kutolea huduma, kule kukawa kuna kuto kupendwa au kuto kukubalika moja kwa moja. Swala ambalo kwa sasa kama mfuko tumejitahidi kukaa na watoa huduma, ni swala la kimkataba. Na tumewambia moja kwa moja kwamba sasa kama ikitokea kesi za kuweza kuwanyanyapaa wanachama wetu, kwa kweli tutafikia mahali tutasitisha mkataba. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa watoa huduma wengi wametuelewa. Zamani ilikuwa mpaka kuna madaktari wanatengwa, tulisema watengwe, lakini baadaye wakawatenga wale wa sio ma specialist kwa ajili ya kuhudumia wanachama. Sasa imefika mahali tukasema hapana, mwanachama yote ana haki ya kupata huduma kulingana na tatizo lake. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa watoa huduma ambao wametuelewa na kwa kweli wanafanya kazi nzuri kuhudumia wanachama wetu kwa kuwapa huduma zinazostahili bila kuwanyanyapaa. Kwa hilo kwa kiasi kubwa limepotea, na ndio maana mwenyewe umekiri kwamba sasa hivi ukienda kuna mahali wanakukimbilia, una kadi ya bima ya afya, una kadi ya NHIF ili wakubebe juu juu waweze kutuhudumia. Kwa hiyo mahusiano yetu na watoa huduma yameimarika, ingawaje bado wako wachache. Nitumie fursa hii kuwaomba na kuwasihi sana, Katika hili kwa kweli turudi kwenye mstari, tuwahudumie wanachama wote katika hali ya usawa na tusiwanyanyapae, sababu serikali ingependa watu hawa wapate huduma kulingana na stahiki zao. Sasa la pili, umezungumzia kuhusu magonjwa,
Naam, ukomo wa bima ya afya katika baadhi ya magonjwa.
ukomo wa bima na magonjwa. Kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, namna ambavyo sisi tunaendesha, hatuna swala la ukomo. Ukishakuwa mwanachama wetu, kuna ukishajiunga mwanachama wetu, tutakwambia masharti yetu. Sharti la ukomo halipo, sababu tunaamini ugonjwa hauna vipimo. Lakini cha maana tunachosema, ile kitita chetu cha mafao tumezidi kukitanua siku hadi siku, kuchukua magonjwa yaliyo mengi zaidi, ili watu wengi wapate matibabu, wapate kuhudumiwa pale wanapohitaji matibabu. Lakini swala la ukomo kusema kwamba wewe leo ukifika shilingi milioni 2 huwezi kuhudumiwa tena, hapana. Hilo sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima hatuna, lakini tulichofanya kila siku nazidi kuboresha ili magonjwa mengi zaidi, dawa nyingi, vipimo vingi zaidi tuweze kuvichukua, sababu magonjwa yanazidi kujitokeza, njia za kutambua magonjwa hayo zinazidi kuboreshwa na wataalamu wetu, lakini namna ya kuyatibu magonjwa hayo pia zinazidi kubadilika. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukaa kimya bila kuendelea kuja kuwa na namna bora kuweza kuwahudumia.
Kwa hiyo kila aina ya ugonjwa, iwe ni saratani, iwe ni tatizo la figo, linafikiwa na bima ya afya.
Kwa sasa hivi ndio maana nimesema tunaboresha kwa muda unavyozidi kwenda. Mfano nitatoa mfano saratani. Saratani ni ugonjwa ambao sasa hivi kwa kweli unasumbua. Ni moja kati ya magonjwa ambayo yanasumbua watu wengi sana. Kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tayari matibabu ya saratani na uchunguzi tayari hapo kwenye kitita chetu cha mafao. Lakini magonjwa kama figo sasa hivi ndio tumeanza kupandikiza kama nchi. Tumeanza mwaka jana. Na sisi tumeshiriki kwa kiasi kikubwa kuwezesha Muhimbili kuweza kufanya shughuli hiyo. Sababu kwa sasa hivi tunagharamia swala la kuchuja damu, dialysis, tunagharamia, ni gharama kubwa tu, lakini ni haki ya mwanachama. Sasa kama nchi tumeenda hatua ya ziada, tumeweza kupandikisha figo na zimekuwa na mafanikio. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi kama mfuko sasa hivi tunajadiliana na serikali kuona huduma kama hizo, je, tunafanyaje? Tunazigharamia vipi? Ni kweli ni huduma za gharama kubwa, lakini ndio kitu ambacho kama nchi tumeshafikia na wananchi wengi na wanachama wangependa kupata huduma kama hizo. Kwa bado tunalifanyia kazi kama mfuko, pia tunapata guidance ya wizara, lakini pia watu wa huduma wenyewe kuona namna gani bora ya kuweza kuzichukua huduma hizo na pia kuweza kuzitoa kwa muda mrefu, sababu ni hatari ukizichukua leo, baada ya mwaka mmoja unasema siwezi kuendelea na huduma hii. Ni bora ujipe muda uifanyie kazi vizuri, afu uone kama unaweza kushughulika nalo kwa 100%, kwa 75%, 50%, au jipe muda wa mwaka mmoja. Yote ni mambo ya kiutaalamu ambayo tunafanya chini ya guidance ya Wizara ya Afya.
Naam, nakushukuru sana Bwana Bernard Konga, mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF kwa maelezo hayo ya kina kabisa. Pengine katika hili hili kwamba wakati mwingine mwanachama anajiunga kwa sababu yupo katika ajira iliyo rasmi kabisa serikalini ama katika sekta binafsi, anachangia kila mwezi, hawezi kuona ule umuhimu sana wa ile mpaka atakapoumwa. Lakini sasa inafika hatua unakuta mtu sasa ni mgonjwa, hakujiunga, hivyo pengine mlisema kama mmeanzisha huduma mpya katika sekta ambayo si rasmi sasa katika hata wakulima wengine wanaweza wasione huduma hiyo, umuhimu huo mpaka atakapoumwa. Je, masharti ya mtu binafsi anataka kujiunga bila kujali kwamba ni mkulima, mfanyabiashara ama ni mtumishi katika sekta iliyo rasmi, ukoje na gharama zikoje?
Bima ya afya ni kama bima ya magari. Huwezi kusubiri gari limepata ajali ndio unakwenda kwa mtu wa bima unamwambia sasa bana, na gari langu limepata ajali, sasa naomba nilikatie. Na tunaelewa hamna kitu kama hicho. Tunakata bima mapema ili gari ipata matatizo na hudumiwa. Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye bima ya afya tunazidi kutoa elimu kwamba watu wajiunge mapema kabla ya kuugua. Sababu ukishaugua taratibu za bima hazitaruhusu. Sababu na sio sisi tu, bima zote ulimwenguni lazima watakupa muda wa kusubiria. Unapata picha umepata ajali huko hospitali ndio unakuja kukata bima kwetu. Sisi tunakwambia siku 21 za kusubiria. Huwezi kukaa pale unasubiria siku 21. Kwa hiyo lazima, lakini ingekuta umekata bima siku 21 kabla, tutakuhudumia. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu ya bima. Bado ni swala ambalo limeshakaa miaka 20 masikioni mwa watu, lakini bado hakuna msukumo mkubwa watu kujiunga. Kwa hiyo sisi kama mfuko tunatoa elimu kwamba mtu aje kukata bima yake kabla kuugua. Na wengi wameshatuelewa na wengi wanakuja na wanakata. Sasa kuhusu kiwango, kwa sasa hivi mfano hiyo mtu binafsi ni 1,500,000 ambayo mtu analipia Yeye, mwenza wake na wategemezi wengine wanne, watoto au wazazi, wanaweza kujiunga kwa mwaka mzima. Kipata tatizo lolote nchi nzima atapata matibabu vituo zaidi ya 7,000. Lakini tumeenda hatua mbali zaidi sasa kuwezesha angalau mtu aweze kujiunga mmoja mmoja, wawili, watatu. Swala ambalo liko kwenye hatua za mwisho na likamilika, basi tutarudi kuambia Watanzania waweze kujiunga, na naamini wengi zaidi wataendelea kujiunga ili kuweza kuongezea ile 7% tufike hata 50%. Lengo letu tufike 50% mpaka mwakani.
Kiwango hiki cha kujiunga shilingi 1,500,000 ni anatoa kwa wakati mmoja kwa mkupuo, ama mfuko wa bima ya afya unatoa fursa angalau aweze kutoa kwa awamu angalau mara tatu au mara nne kwa mwaka, angalau awe katika huduma?
Kwa sasa hivi anatoa mara moja, lakini ndio hayo mapendekezo ambayo nasema tumefanyia kazi. Tunavyoenda mbeleni tunataka tuangalie uwezekano basi aweze kutoa angalau mara moja au mara mbili kabla ya kujiunga kuwa mwanachama rasmi.
Katika kipindi hiki cha awamu ya serikali ya awamu ya tano, miaka mitatu hii, NHIF kama mfuko wetu wa taifa wa bima ya afya mmetekeleza mipango au miradi gani ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu? Lakini pia tunafahamu serikali ipo katika mkakati mkubwa wa kukuza uchumi wetu kupitia sekta ya viwanda, na ukijaribu kuangalia takwimu, zaidi ya 80% ya dawa tunaziagiza kutoka nje. Sasa sijui NHIF mnajaribu kuchungulia fursa ya kuwekeza katika eneo hili la pengine kuwekeza katika viwanda vya madawa ili tusiagize kutoka nje?
Asante sana. Nimeuliza maswali mawili, moja miradi, pili uwekezaji wa mbeleni kuhusu viwanda.
Naam, karibu.
Miradi, tumeendelea kutekeleza miradi, na miradi hii lengo lake ni kuboresha utoaji wa huduma za afya. Umezungumza hapa mwanzoni kuhusu kunyanyapaliwa, lakini kuna swala jingine lilikuwa linajitokeza kwamba wanachama wetu wakienda kwenye vituo vya kutolea huduma hawapati huduma stahiki, kutokana na kwamba hospitali hizo hazina miundombinu, hospitali hizo hazina vifaa, hospitali hizo hazina wataalamu, hazina dawa. Kwa kuna miradi ambayo tumetekeleza ambayo ilikuwa na lengo kabisa la kuwezesha vituo vya afya kutoa huduma stahiki. Kuna hospitali kubwa hapa nchini. Vitu ambavyo tumefanya miaka mitatu hata miaka ya nyuma naweza nikavigusia kidogo. Lakini mfano uwekezaji kwenye ujenzi wa mahospitali. Ukienda Muhimbili pale Moi, kuna jengo limejengwa pale na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kupitia makubaliano baina ya Moi hospitali na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Ukienda hospitali ya mkoa Dodoma, kuna kituo kimejengwa pale ndani. Ukienda Dodoma penye pale pale makao makuu ya serikali sasa, kuna hospitali imejengwa inaitwa Benjamin Mkapa Hospitali. Yote imejengwa kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Ukienda KCMC kuna uwekezaji mkubwa tumefanywa pale. Ukienda Bugando, kwa hiyo hospitali hizi kubwa karibia zote. Ukienda Mbeya sasa hivi kuna ujenzi unaendelea pale kwa kushirikiana na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Yote ni kumwezesha mwanachama akifika kuta miundombinu iko vizuri. Lakini pia tumeendelea kutoa mikopo ya bei ya riba nafuu kwa vituo. Vinapata mikopo, vinanunua dawa, vinanunua vitendea kazi, lakini pia vinaboresha maeneo yao kutolea huduma. Kwa hiyo zaidi ya bilioni 20 zimeshatumika katika kipindi cha miaka 3 hadi 5. Yote ni uwekezaji kama mfuko, lakini pia zaidi tumewekeza kwenye afya za Watanzania kuhakikisha kwamba wakienda wanapata huduma kulingana na mahitaji yao, wasikwame. Unachukua hela yake afu anaenda anaanza kutembea hospitali moja hadi nyingine anatafuta kipimo cha x-ray. Sasa akifika pale apate hizo huduma. Kwa hilo ni eneo la kwanza. Sasa eneo la pili, na pia tumezungumzia dawa pia. Sasa eneo la pili linaunganisha na ulichokiuliza siku za mbeleni. Kama mfuko tunaifikiriaje swala la uwekezaji kwenye viwanda?
Na pengine mkurugenzi mkuu, kabla hujaenda katika hilo, ungemalizia hili la kwamba mnawekeza katika ununuzi wa vifaa tiba na kwa njia ya mikopo. Sasa sijui hili limesaidia kwa kiwango gani kuwapeleka wagonjwa wetu nje kutibiwa katika mataifa ya nje kwa kiwango gani? Lakini pili, hivyo mikopo mnayotoa katika taasisi hizo za tiba zinarudi kuwezesha mfuko?
Kwanza ni kuhakikishia kwamba fedha zote tunazozitoa kama mikopo baina yetu sisi na taasisi husika zote zinarudi kama ambavyo zinatakiwa. Kumekuwa na maana zile wanatulipa kwa kuangalia madai yao. Na maana akichukua mkopo leo, mwisho wa mwezi kuna kiwango fulani tunakikata kwenye madai yake, ndio kinarudi kwa ajili ya kulipia deni lake. Kwa hiyo ile iko vizuri sana. Kuna mikopo miwili mitatu ambayo ilikuwa na arrangement tofauti na hii inayozungumza. Hiyo ndio bado majadiliano yanaendelea na tunaamini yatapata mwafaka siku za hivi karibuni. Lakini sasa imepunguza kwa kiasi gani kupeleka wagonjwa nje ya nchi? Ni kwa kiasi kikubwa. Leo hii tunazungumza mafanikio katika figo.
Ukienda Muhimbili ambao ndio ilikuwa hospitali ya kwanza kuanza kufanya operation ya upandikizaji wa figo, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ndio ilitoa mkopo wa kujenga zile theater na kununua vifaa tiba kwa ajili ya kuwezesha hilo. Kwa tayari mkono wetu uko pale. Kwa leo hii Muhimbili akisema ameweza kufanya operation say 40 au 50, sisi kwetu ni mafanikio sababu tumeshiriki pale. Figo yeye ukienda hospitali ya Benjamin Mkapa, ile ndio tumejenga kwa 100%. Ukisema kuijenga, kuwekea vifaa tiba, vyote vimefanywa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa nako tayari tumeshapunguza, wanaoweza kufanikiwa kufanya hizo operation tayari sisi tumewezesha. Lakini pia uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na hospitali mengi umefanywa kutokana na uhakika kwamba hospitali zina uhakika kwamba kuna NHIF ina wanachama na inalipa. Kwa hiyo wameenda kutafuta mikopo huko walikotafuta, kutafuta namna mbalimbali za uwekezaji zikiamini kwamba biashara zao mwisho wa siku zitaweza kulipa. Kwa na sisi tumechangia kwa kiasi kikubwa. Leo hii ukiona masuala ya moyo yanafanyika, ukienda JKCI, kazi kubwa wanaifanya pale, wanachama wetu wanaenda pale kila siku na sisi tunalipia zile huduma. Kwa hiyo inampa moyo wa kuendelea kutafuta wataalamu kutoka nje ya nchi, kupeleka wataalamu wake nje ya nchi wapate utaalamu zaidi ili waweze kuzifanya hizo, kwa kuamini kwamba tayari kuna chombo cha serikali ambacho kina wanachama wake na kinatamani watibiwe hapa hapa nchini. Kwa hiyo tumepunguza kwa kiasi kikubwa. Tumeshiriki juhudi za serikali kupunguza watu kwenda nje ya nchi kwa kuhakikisha kwamba miundombinu ya utoaji wa huduma ndani ya nchi inaimarika kupitia fedha ambazo unalipa watoa huduma.
Na nikushukuru sana mkurugenzi. Tumepita katika hospitali ya Benjamin mkoani Dodoma kuwasikia baadhi ya watoa huduma na huduma zinazotolewa pale, na baadhi ya wagonjwa pia tumezungumza nao kama walivyoeleza. Na mtazamaji, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza, na kama mkurugenzi mkuu alivyoeleza Bwana Bernard Konga, mkurugenzi mkuu wa NHIF, mfuko wetu wa taifa wa bima ya afya. Twende mkoa wa Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa, tuwasikie baadhi ya wale ambao tayari wananufaika kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na NHIF. Kisha tutarejea tusikie mkurugenzi mkuu wanaendelea kufanya nini katika sekta ya afya.
Karibuni NHIF ofisi ya mkoa wa Dodoma, na hapa miongoni mwa majukumu yangu ni pamoja na kwanza, tunasajili wanachama wapya kwenye mfuko, lakini pia tunakusanya michango, lakini pia tunafanya ukaguzi kwenye vituo vya kutolea huduma, lakini pia tunatoa elimu kwa wadau wetu wanachama na wasiokuwa wanachama ili tukuweza kuwaconvince au kuwashawishi kuingia kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya, kwa sababu sasa hivi ni kwamba kama jinsi ilivyo ugonjwa haupigi hodi. Kwa hiyo uhitaji wa bima ya afya kwa Watanzania wote ni muhimu. Kwa kadri jinsi ambavyo tunavyojaliwa, tunaendelea kuwapa elimu wanachama wetu, na ni dira na maelekezo ya serikali ya awamu ya 5 kwamba itakapofika mwaka 2020 angalau 50% ya Watanzania ili waweze kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Sasa ni wito wangu pia nitoe kwamba wananchi wote wa mkoa wa Dodoma basi wajiunge na huu mfuko kwa sababu unasaidia sana. Sasa hivi ugonjwa haupigi hodi, lakini pia unavougua unakuwa huna shida aina yoyote. Suluhisho ni kuwa na kadi ya mfuko wa taifa wa bima ya afya. Unavokuwa na kadi ya mfuko wa taifa wa bima ya afya, una fedha, dawa na daktari. Miongoni mwa majukumu yangu ambayo ninasimamia pia kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa kwa uhakika na kwa uhakika zaidi. Sasa kwa hapa mkoa wa Dodoma tuna miradi mikuu miwili ambayo kwa kuzingatia ongezeko la wananchi sasa hivi ni kwamba wanakuja wananchi wengi sana kwa maana ya kwamba serikali imehamia Dodoma. Sasa inapokuwa imehamia Dodoma hapa, ina maana kwamba tayari tumeshapata suluhisho. Wananchi wote ambao walikuwa wako Dar es Salaam, walikuwa kuna miundombinu kama Muhimbili wapi, sasa hivi hapa sisi hii ndio tunaita kama Muhimbili yetu, Benjamin Mkapa Hospital. Huu ni mradi ambao umejengwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya, na kuna block 1 ambayo yenyewe inahudumia wagonjwa wa nje, lakini block B yenyewe inahudumia kliniki mbalimbali, lakini pia na vipimo mbalimbali vinafanyika mle ndani, na ile bed capacity ni vitanda zaidi ya 400. Kwa hiyo sasa hivi hata wagonjwa kutoka nchi za nje tunaweza tukawahimili katika hiyo miradi yetu ambayo iko Benjamin Mkapa Hospital.
Na tunajivunia sisi kama NHIF kutoa mchango mkubwa zaidi kwa taifa letu, kwa wagonjwa wote ambao watakao, kwa sababu waliopo pale ni wataalamu wa kutosha waliobobea katika nyanja zote muhimu.
Hospitali yetu kama mnavyoiona inavyoonekana ni moja miongoni mwa hospitali za kisasa kabisa Afrika Mashariki. Uwekezaji huu umewezeshwa kupitia mfuko wa afya wa NHIF pamoja na mitambo ya kisasa kabisa iliyopo katika hospitali yetu, ikiwemo mashine ya MRI 3 Tesla ambayo ni moja ya mashine bora kabisa ambazo tulizonazo katika hospitali yetu. Miongoni mwa mashine nyingine pia ziko mashine za kisasa kabisa katika kitengo chetu cha ENT, kitengo cha masikio, koo na pua, pamoja pia na mashine nyingi kama katika kitengo cha Cath Lab ambapo pia kinahusika na magonjwa ya moyo. Mashine hiyo ni miongoni mwa mashine za kisasa zaidi. Kama mnavyoonekana, hospitali yetu ina blocks mbili. Kuna block 1 ambako mara nyingi ni wagonjwa wanaotoka nje wa OPD, outpatient department, ambao wanaotibiwa, na block 2 kuna kliniki za madaktari bingwa zinazofanya kazi kule block 2, pamoja na wodi za kulaza wagonjwa ambapo uwezo wa kulaza wagonjwa katika block 2 ni ina jumla yake ni wagonjwa 400. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli kwa uwekezaji huu, kwa sababu ameleta huduma hii karibu na wananchi. Ukilinganisha wananchi wanaotoka mikoa ya Mbeya, Singida, Tabora, Dodoma ni karibu zaidi kuliko mtu kwenda Muhimbili.
Hii hapa ni mashine ya ultrasound inaitwa Mindray DC70. Hii mashine ni ya kisasa kabisa, iko sophisticated kwa maana inawezesha kufanya vipimo mbalimbali. Baadhi ya vipimo ni vya uchunguzi, lakini nyingine tunafanya vipimo na huku tibabu zinaendelea. Nikisema tibabu, manake mashine hii ina uwezo wa kuelekeza daktari akatoa tunaita lengelenge kwenye figo au cyst, badala ya kumpasua mgonjwa kwa kutumia hii mashine ukimwelekeza daktari, ile cyst anakuwa anainyonya maji yote yanaisha, na mgonjwa baada ya hii huduma anakwenda nyumbani, badala kulazwa apasuliwe na nini, anakwenda nyumbani kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo kwa kutumia hii mashine inarahisisha tiba za namna hiyo. Lakini pia mashine hii ina probe tofauti. Probe moja hapo ni hii ambayo inatusaidia kwa uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Alafu probe nyingine iko hapa inatusaidia katika uchunguzi wa magonjwa ya kina mama. Probe nyingine iko hapa inatusaidia katika kuchunguza kwa mfano watu wenye tezi ya shingo, tezi dume, alafu na uchunguzi wa mishipa ya damu. Kama kuna uvimbe wote kwenye mishipa ya damu, basi hii inasaidia. Na hii ni kwa ajili ya uchunguzi wa matatizo ya ini, figo, bandama na viungo mbalimbali kama mfuko wa uzazi, kibofu cha mkojo na kadhalika. Hivyo kwa kutumia hizi probe, hii mashine inaweza ikatoa huduma nyingi ambazo hapo awali watu walikuwa wanatumwa Afrika Kusini, India kwa ajili ya huduma hizo. Huduma hii hapa tumeianzisha rasmi mwaka 2017 mwezi Mei. Uwekezaji wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni mkubwa sana kwa sababu katika gharama ya hii mashine ni kubwa sana kiasi kwamba kwanza hapa ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Tukiangalia coverage ya watu inaowahudumia hapa, tunatoa huduma kwa watu wengine wanatoka Kigoma, wengine wanatoka Igunga, Tabora huko Nzega, wengine wanatoka Ruvuma, Mbinga, wengine wanatoka Mpanda na wengine wanatoka Babati. Kwa hiyo kwa kuangalia ukubwa wa eneo tunalohudumia, lakini pia utaona kwamba ni kiasi gani hao watu wanapata huduma kwa eneo ambalo liko jirani nao badala ya kwenda nje ya nchi.
Nina tatizo la figo. Nimefika hapa kwenye hospitali ya Benjamini mwaka jana.
mwezi wa 6 kimatibabu. Baadaye nikaingia katika matibabu haya ya dialysis. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka leo ni mzima, niko natembea na naendelea na matibabu. Yaani imenisaidia sana. Hata kama kungekuwa na hela kiasi gani, yaani nisingeweza. Mpaka sasa hivi ningeshakata tamaa na nasema sisemi kwamba labda ningesha nani, lakini kwa mipango ya Mungu siwezi kujua, lakini mimi nilishajikatia tamaa. Kama nisingekuwa na bima ya afya, kwa kweli sidhani kama ningekuwa na afya nzuri mpaka leo.
Kuja hapa tangu mwezi wa 8 mwaka jana. Nilikuja na hali mbaya sana sana, lakini nikaanza matibabu ya kawaida, nikaendelea mpaka nikaelekezwa kuja katika dialysis hii. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, hali niliyokuwa nayo sikutegemea kama sasa hivi ningekuwepo, lakini kutokana na Mungu alivyonipitishia eneo hili, nimeona huduma za hawa watu wananihudumia vizuri mno, na hatimaye sasa hivi naweza kutembea, naweza kuongea peke yangu, lakini wakati ule ilikuwa hali ni mbaya sana. Lakini kitu ambacho ninachomshukuru Mungu ni kupitia bima ya afya. Ingekuwa kama sio bima ya afya, kwa kweli ingekuwa ni shughuli. Yaani hizi gharama nazo ni kubwa, lakini huduma tunazozipata nazo ni kubwa, kwa sababu tunaweza tukapata huduma hii, bado dawa tunapata, lakini hatutoi hata shilingi moja. Kuna dawa za kuongeza damu, nilianza kuzipata tangu nikiwa kabla sijaingia kwenye dialysis, zile zinazoitwa EPO. Kwa kweli namshukuru Mungu, nashukuru sana Benjamin hapa. Wanatupa huduma inayofaa kabisa, wana shida na wanatoa kwa moyo. Kwa kweli mimi nawashauri wajiunge kwenye bima ya afya, hata wakitoa mamilioni, lakini wajue kwamba huduma zao wanazopata baada ya hiyo kupata bima ya afya ni kubwa. Kwa sasa ingekuwa kama napokea natoa hela, saa hizi ingesha kuwa hakuna mtu. Lakini kutokana na serikali ya bima ya afya inayotusaidia, yani kwa kweli tunapata huduma nzuri, tunamshukuru Mungu. Kwa kweli wamefanya vizuri sana sana. Na hata hivyo, pamoja na kwamba tumestaafu, lakini bado tunafaidika. Tunaona matunda makubwa tunayotendea kama sasa hivi. Wenzangu ambao wanaoniona wajue kwamba huduma ya afya ya bima ya afya ni nzuri, ni nzuri mno.
Hapa tunatoa huduma kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya figo, kwa mfano figo ambayo ni ya dharura na figo ambayo ishafikia kikomo ambacho yeye anahitaji matibabu ya dialysis, kwa maana tunaita acute kidney disease na chronic kidney disease. Ya hii huduma tunaitoa kwenye uniti yetu kwa wagonjwa ambao wanatoka sehemu mbalimbali ambao wanapata faida kutoka NHIF. Kwa kupitia NHIF hii huduma inawasaidia sana, japokuwa kuna changamoto ambazo zinajitokeza kwa wagonjwa ambao ni wakeshi ambao wanashindwa kuweza kulipia gharama za matibabu ambayo tunawasaidia hawa wagonjwa. Changamoto ambayo iliyopo kwa hao ni issue ya kuweza kuafford kulipia hizi gharama za kuchujwa sumu kwenye mashine anapokuwa ameanza haya matibabu. Gharama yake ni kubwa sana. Mimi cha kushukuru sana ni washukuru NHIF kushirikiana na hospitali ya Benjamin Mkapa kwa huduma ambazo wanazitoa kwa wagonjwa wetu ambao tunawahudumia hapa. Sana sana ni shukrani na pongezi kuwa na sisi bega kwa bega, kwa sababu lazima tupate kibali kutoka kwenu ili tuweze kuwahudumia wagonjwa wenu, kwa sababu tusipopata sapoti kutoka kwenu, changamoto ambayo tunaipata itafikia mwisho wa siku hospitali hatuwezi kuilani bila kupata mapato kutoka kwenu. Mimi ni washukuru pia nishukuru wagonjwa ambao wameona kazi zetu ambazo tunazifanya. Kwa kweli binafsi naweza nikasema madaktari na sisi wauguzi tumejitolea sana kwa ajili ya kuwahudumia watu. Naturally hii swala liko kwenye damu. Tunashukuru sana kwa jitihada zenu ambazo mnazifanya ili wagonjwa waweze kufikia hapa walipo mpaka leo. Mungu awabariki sana.
Ningetoa wito kwa wananchi wote Tanzania nzima waingie kwenye bima ya afya wote Tanzania nzima, kwa sababu bila ya bima ningekufa kabisa, si ungeweza kumudu gharama za matibabu, kwa sababu kwa wiki moja ni kusafisha damu kwa mara moja ni shilingi 300,000. Kwa wiki lazima usafishe damu mara tatu ambayo ni sana shilingi 900,000.
Ukipewa dawa moja inaitwa EPO ni shilingi 60,000. Kwa maana hiyo ukijumlisha 60 mara tatu kwa wiki ni shilingi 180,000. Kwa hiyo unatumia shilingi 1,080,000 bila usafiri, chakula wala chochote kwa wiki moja. Na kwa mwezi maana yake unaweza tumia karibia milioni 5 kwa matibabu. Kwa mimi sijaishika milioni 5 tangu nizaliwe. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ningekufa tu. Lakini nashukuru serikali imeendelea na hatua ya pili. Imewaleta wataalamu wa kuja kutusaidia kutupandikizia figo hapa hapa Tanzania. Na sisi leo tunashinda, kesho tunafanya kazi hiyo ya kupandikiza figo ambayo itanisaidia kurudisha matumaini ya maisha yangu upya na itaniondolea gharama za maisha ya hizi ya fedha pamoja na muda, na naweza kurudi kwenda kukaa na familia yangu kwa amani. Kwa hiyo kwa kweli naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sana sana. Nashukuru viongozi wetu wakuu na hasa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mungu ambariki na awabariki viongozi wote, madaktari. Kwa kweli tunasema asanteni, asanteni sana. Bado narudia kutoa wito kwa wananchi wajiunge na bima ya afya, kwa sababu bila bima ya afya maisha hakuna, na ni nzuri tu kama hujaugua. Ukiugua utajua umuhimu wa bima ya afya. Bado nilikuwa niombe serikali katika jambo hili la figo, kwa kweli kwa gharama zilizoko, baada ya wananchi kuwa wote ni watu wa bima na dona yule anayenipa figo naye nilikuwa nafikiria ni vizuri na yeye akiwa na bima aingizwe kwenye mchakato wa watu wanaowasaidia watu wengine, kwa sababu sasa hivi mtu anayekuchangia figo haingizwi kwenye bima ya afya, hata vipimo vyake tunalipa keshi, na ni ngumu, kwa sababu kwa mfano kama mimi, kama sio wananchi kunichangia fedha, na niwashukuru sana na kijana mmoja anaitwa Dipian wa Bambras amenisaidia sana pale ambapo nimepelea, amekuwa akinichangia fedha pamoja na marafiki zangu wengine wengi ambao siwezi kuwataja majina kwa mara moja. Bila kuchangiwa fedha utakufa tu, kwa sababu gharama ni kubwa sana za vipimo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria hata dona kama atakuwa na bima na anayesaidiwa kupewa figo kama anayo bima, wasaidiwe kulipiwa na bima. Bila hivyo kwa kweli hatuwezi kufika.
Tunashukuru kwamba katika mfuko wetu wa bima ya afya ya taifa wanaweza kutoa huduma hiyo ama watu wakanufaika ambao ni wanachama kwa kuweza kusaidiwa kugharamiwa gharama za usafishaji. Usafishaji wa mara moja ni shilingi 300,000 za Kitanzania. Sasa 300,000 ukifanya mara tatu kwa wiki ni karibu shilingi 900,000 zinatumika pasipokuwa na kipimo chochote kile ambacho kimefanyika ama dawa yoyote ambayo mtu mwenye matatizo ya figo ametumia au amepewa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kuna gharama ya fedha, kuna gharama ya muda, lakini kuna gharama upande wa hali ya mtu kisaikolojia. Mtu anapokuwa anaumwa anatumia muda mwingi sana, anatumia gharama kubwa sana. Athari inakuwa kubwa pia kuanzia kwenye familia yake, watu wake wa karibu, yeye mwenyewe. Fikra zinabadilika, mawazo yanakuwa ni mengi sana, saikolojia yake haiwezi ikawa sawa kabisa kama na mtu mwingine yote wa kawaida. Na kuna vitu vingi sana ambavyo vinajitokeza. Hata swala la kumpata mchangiaji pia ni swala ambalo linamletea ama linaletea familia mzigo mkubwa sana. Kuanza kufikiria kutoa kiungo kumpa mtu sio kazi ndogo, na ndio maana wataalamu wetu wanafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuisaidia familia kuielewesha kuanzia hatua za awali matatizo ya figo ni nini, na likishampata mtu hilo tatizo athari yake ni nini, namna ya kuishi, matibabu yake yakoje, yatakuwa na vitu vipi vya kufanyiwa kazi, kuanzia swala la gharama lenyewe, namna ya kuishi na mgonjwa, kumtunza, mabadiliko ya chakula, mabadiliko ya maisha, namna ya kuishi. Kwa hiyo unaweza kusema pana safari ndefu sana mpaka kufikia hatua hii ya upandikizaji.
Karibu tena mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Leo hii tunaangazia mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF, na mgeni wetu katika kipindi cha leo ni ndugu Bernard Konga, yeye ni mkurugenzi mkuu wa NHIF. Na umetoka kusikiliza maoni ya baadhi ya wagonjwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa mkoani Dodoma, na umesikia huduma mbalimbali jinsi zilivyo wanavyotoa katika hospitali hiyo kubwa, na hasa uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na NHIF. Mkurugenzi mkuu, umesikia maelezo haya na shukrani nyingi ambazo mnazipokea kutoka kwa wale ambao wananufaika na huduma yenu. Nini mtazamo wako katika hili? Mnaendelea kuwekeza katika sekta mbalimbali kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu hawawezi kwenda nje na hasa hao wanaoendelea kufanya kusafishwa figo?
Karibu sana.
Asante sana. Mimi nishukuru kwa shuhuda ambazo tumeweza kuziona na kuzisikia kutoka kwa wanachama wetu kwa kazi nzuri ambayo tunaifanya. Kwa kweli ni eneo ambalo ni tete, ni gumu. Na mtu ukiona analifurahia, basi sisi kama mfuko tunapata faraja ya kuendelea mbele, sababu tunakuwa tumeshiriki katika kuokoa maisha ya mwanachama wetu ambao alijiwekea yeye mwenyewe kwamba nikiumwa basi mtu fulani anihudumie, basi tunafurahi kwamba tumeweza kutimiza lile ambalo mwanachama wetu alitarajia. Labda kuhusu uwekezaji, kuendelea kuwekeza, ndio tutaendelea kuwekeza katika hospitali kama hii ya Benjamin Mkapa ambayo tumeiona inatoa huduma kubwa. Tutaendelea kwenda sehemu nyingine. Ni mwendelezo wa yale mazuri ambayo tunayafanya kwa kweli, na tutaishia hapa. Bado tuna mipango mingi tu kwenye maeneo mbalimbali, hatutaishia Dodoma. Tutaenda na maeneo mengine kulingana na mahitaji na kulingana na uwezo wa mfuko. Labda hili la huduma, inawezekana baadhi ya huduma mwanachama angetamani apate zote kwa wakati huo anaumwa, tunalitambua. Na kama mfuko tunaenda nalo, lazima niseme tunaenda nalo hatua kwa hatua. Sababu kuna huduma zinaingia bado ni mpya, kama nchi ndio tumeanza kuzitoa. Kama mfuko lazima tuangalie namna gani bora kuzijumuisha ili kesho na kesho kutwa tusije tukajikuta tumeishia njiani. Huduma nzuri kama hii ambayo tumepata ushuhuda wake, tukafika baada ya mwaka mmoja tukasema hatuwezi kuendelea kuzitoa. Kumbe kuna mtu huduma kama ile ndio ilimshawishi akachangia fedha, akaingia kama mwanachama akiamini siku moja nikiugua nitapata matibabu. Unaombea ile tulianza nao lakini tumesimamisha kwa sasa, inakuwa ni tungependa huduma zetu ziwe endelevu. Tukishaanza nao tunaenda nao mpaka mwisho, tunaendelea mbele, turudi nyuma. Kwa hiyo katika hilo niseme tu mipango bado iko mingi na tunakimbizana kwa kweli. Awamu ya 5 sio kwenda taratibu, tunakwenda na spidi ili kwamba yale yote ambayo wanachama wetu wangetamani kuyapata basi waweze kuyapata kulingana na mahitaji yao.
Naam. Uwekezaji mkubwa umefanyika katika huduma ambazo katika baadhi ya hospitali ambazo umezitaja kama Benjamin Mkapa Dodoma na hospitali yetu ya Moi hapa Dar es Salaam. Lakini watu ambao wako pembezoni pia wanahitaji huduma za afya zipatikane, hasa vitendea kazi na huduma ziwe karibu sana kwa ubora. Mnaendelea kuwekeza pembezoni mwa nchi?
Labda niseme hili la watu kutoka kwenda kufuata huduma linashughulikiwa na mkondo mwingine. Kwenye bima tuna mtoa huduma na mnunua huduma. Sisi ni wanunua huduma. Huduma popote zilipo sisi tunazinunua. Kwa sisi kama mfuko tutaendelea kujumuisha huduma hizi kadri zinavyopatikana katika maeneo mbalimbali. Lakini sasa mtoa huduma ndio hapo unakuta kuna mkono wa serikali na mkono wa binafsi kwenda kufungua vituo na kujenga na kufanya vitu kama hivyo. Na hii tuseme tu wazi, serikali ya awamu ya 5 kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Ukiangalia ukarabati mkubwa, ujenzi wa vituo vya afya unaofanyika katika maeneo ya pembezoni ni mkubwa sana. Kwa sisi kama mfuko tunachokifanya sasa kwa kila kituo kinachosajiliwa na serikali sasa hivi, kio cha binafsi, kio cha serikali, kio cha mashirika ya dini, sisi ni jukumu letu kukichukua, kuingia nacho mkataba na kuwatangazia wananchi sasa kwamba ukitaka huduma nenda kituo fulani. Sasa kituo kishindwe chenyewe tu. Kama kituo kitakuwa hakina dawa, ina maana ni tatizo, itabidi mwanachama atoke aende akanunue dawa sehemu nyingine.
Nikushukuru sana pia. Mkurugenzi mkuu, pia tulipita katika kituo cha afya Ngamiani mkoani Tanga, pale kuna kina mama wajawazito na ambao tayari wananyonyesha na watoto wanaendelea kunufaika kupitia mfumo wa bima ya afya. Sasa sijui mpango huu ni mkakati, labda pengine ni mradi wa muda mfupi tu ama ni endelevu, utaratibu huu ukoje?
Hili ambalo mmekutana nalo Tanga, ni kweli kama mfuko tunaendesha ni mradi ambao tunataka matokeo mazuri ya ule mradi. Kama serikali sasa ione namna gani ya kuipeleka maeneo mengine. Miaka ya 2010 ilifanyika study ambayo ilionyesha mikoa ambayo ina vifo vingi vitokanavyo na ujauzito au vitokanavyo na uzazi. Kama serikali ikasema namna mojawapo ni kuwa na mradi ambao utahakikisha hawa kina mama kipindi chote cha ujauzito wanakuwa na uhakika wa bima, sababu ile itawavutia, itawapeleka vituoni wakapate matibabu. Kwa mwaka 2012 serikali kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani kupitia shirika lake linalojulikana kama KfW iliingia makubaliano ya kutekeleza mradi ambao unawezesha kina mama wote, ukishajulikana ni mjamzito tu, unakwenda hospitali, utajiandikisha, utapewa kadi ya bima ya afya. Baada ya hapo serikali itagharamia kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani matibabu yako yote kipindi cha ujauzito. Lengo ni kumweka mama awe salama na mtoto awe salama.
Kipindi chote cha ujauzito, na baada ya hapo miezi 6 baada unapata tena matibabu. Kwa hiyo tulianza na mkoa wa Mbeya pamoja na Tanga, ndio ilionekana na vifo vingi vya vitokanavyo na uzazi. Kwa awamu ya kwanza tulifanya hivyo kuanzia mwaka 2012 mpaka 2015. Tukaja awamu ya pili 2015 mpaka 18, tukaongeza mikoa mingine miwili kwa maana ya Lindi na Mtwara. Tukaongeza na Mbeya baada ya kugawanyika kupata Songwe, kwa na mkoa wa Songwe. Kwa sasa hivi tuna mikoa mitano ambayo inatekeleza. Zaidi ya kina mama kama kina mama milioni 1, nitaangalia takwimu zangu, lakini wamepata tayari huduma kupitia utaratibu huo, na tumeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa vifo vitokanavyo na uzazi na wameendelea kunufaika. Kwa hiyo tunaangalia pia mwisho wa siku baada ya mradi huu kukamilika, tuone namna gani ambavyo serikali kama serikali inaweza kutumia modo hii kwenda kwenye mikoa mingineyo kwa ajili ya kuwezesha kina mama hao kupata huduma. Kwa hiyo ni kweli ukienda Tanga utakuta kina mama wengi wanafurahia, na sasa kasi ya vifo hiyo imepungua.
Na mkurugenzi mkuu, tunakushukuru sana kwa hili. Tukomee kidogo hapo, tuwasikie kina mama hawa ambao unawaelezea, tuwasikie wao wenyewe. Tulipita katika kituo cha afya Ngamiani mkoani Tanga na kuwasikia kina mama hawa. Mtazamaji, twende Ngamiani Tanga tuwasikie kina mama hawa.
Nimekuja kituo cha Ngamiani kwa ujauzito, nilikuwa na ujauzito wa miezi 2, nimeanza chama, nimenufaika kwa bima ya afya mpaka miezi 9. Nimeenda Bombo kujifungua kwa operesheni, nimetoka Bombo, dawa bure, vifaa bure, nimepata kifafa, nimerudi tena nimetibiwa bure, mwanangu kalazwa, nimetibiwa bure, na mpaka sasa hivi naendeleza miezi 6. Nashukuru sana mradi huu.
Nimekuja kuhudumiwa hapa Ngamiani kuanzia mwezi wa 3 mpaka wa 9, huduma bure, mpaka nimekuja hapa nimejifungua, nashukuru huduma zake ni bure. Kwa hiyo nashukuru kwa huduma hii ya bima ya afya, naomba iendelee.
Nashukuru kwa huduma hii ya bima ya afya. Nimeanza kliniki tokea miezi 3. Napata huduma bure mpaka ujauzito wote, kupima x-ray bure mpaka nimejifungua. Nashukuru mpaka sasa hivi bure, mpaka sasa hivi na mwanangu pia natibiwa bure.
Karibu tena mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Umetoka kuwasikia kina mama wajawazito na wale ambao tayari wana watoto wakiwa ni wanufaika wa mfumo wa bima ya afya, mradi maalum kabisa ambao unatekelezwa na mfuko wetu wa taifa wa bima ya afya NHIF katika kituo hicho cha afya Ngamiani mkoani Tanga na katika maeneo mengine ambayo umemsikiliza mkurugenzi mkuu ndugu Bernard Konga ambaye tunaye leo hii, ambaye ndo anasimamia dhana nzima ama dhamana nzima ya kusimamia sekta hii ya afya kwa mfuko wetu wa bima ya taifa ya afya. Mkurugenzi mkuu, kina mama hawa wamepokea kwa shangwe sana mradi huu. Sasa sijui utakuwa ni endelevu kwa kiasi gani na wanufaika wakoje kwa mikoa hiyo mitano ambao unasema wapo katika utekelezaji wa mradi huu? Karibu.
Asante, nashukuru na naendelea kushukuru kwa mambo mazuri ambayo kina mama wa Ngamiani wameweza kuelezea kwa yale ambayo mfuko unayofanya, na sisi lengo letu ni kuendeleza, sio kwenye huduma za mama na mtoto tu, lakini kila mahali tungetamani Watanzania wote, wanachama wetu watoke na kuwa na furaha ya namna hiyo. Kwa hiyo nipokee kwa niaba ya wenzangu, kwa maana watumishi, na kwamba tutaendelea kuwahudumia. Sasa kwa maana ya mradi wenyewe, mradi ulivyokuwa umeundwa ni kwamba matokeo ya mradi yataisaidia serikali kufanya maamuzi mwafaka kuhusu eneo hili. Na tayari matokeo ndo kama haya tumewasikia. Kina mama wanazungumza kwa uwazi kabisa kwamba wamenufaika na wanaona mwanga mzuri mbele yao kwenye swala zima la uzazi. Uzazi sasa sio kwamba ni kifo. Uzazi ni mafanikio na tayari serikali inaweza kuangalia. Kwa hiyo kutokana na mafanikio hayo ndio maana serikali sasa inaona kuna umuhimu wa sio kina mama tu wajawazito kuingia kwenye mkakati huu, bali Watanzania wote sasa wawe kwenye mfumo huu wa bima. Na ndio maana kama serikali sasa hivi tuko kwenye mazungumzo, tuko kwenye kukamilisha taratibu za kuhakikisha kwamba kila Mtanzania awe na bima ya afya. Sasa sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mwaka 2016 tukiwa pamoja na mifuko mingine ya hifadhi za jamii Tuliona kuna fursa ya sekta ya hifadhi za jamii kushiriki katika swala zima la ujenzi wa uchumi wa viwanda. Na ndipo sasa kila mfuko ulikuja na mawazo yake wapi unaweza kuwekeza. Utaona uliokuwa mfuko wa PPF ulifikia kwenda kuwekeza kwenye viwanda, kiwanda cha kutengeneza viatu vinavyotokana na ngozi ya ng'ombe inayotengenezwa hapa hapa nchini. Ukasikia kuna habari ya sukari, wengine walienda kwenye sukari, wengine wakaenda kwenye wine. Kila mmoja alichagua eneo lake. Lengo moja, kuongeza thamani ya mazao yetu kama nchi, lakini pili, kuongeza ajira kwa wananchi, tatu, kuongeza thamani ya mnyororo, wanaita value chain, value added kwenye production. Kwa na sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tuliona na sisi tuna fursa ya kushiriki katika hilo. Lakini sisi tukasema leo hii Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, mtu akitusikia tumeenda kuwekeza kwenye mashamba ya kilimo angeshangaa, bima ya afya vipi? Kwa sisi tukaangalia ile eneo la bidhaa za hospitali. Kwa hiyo mwaka 2016 bodi pamoja na wizara iliridhia mfuko kuangalia uwekezaji kwenye eneo hilo, na tukaenda mbali zaidi tukaangalia bidhaa za hospitali zitokanazo na pamba, sababu Tanzania tunazalisha sana pamba. Na tukaenda mbali zaidi tukaangalia mkoa gani unazalisha pamba. Haina takwimu zinaonyesha mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi inaongoza. Kwa tukasema hebu tuangalie maeneo mawili, moja kwenye pamba, mbili kwenye zile drip wanaoagizia wagonjwa, zote tunaagiza kutoka nje ya nchi. Tuone na sisi kama mfuko tunashiriki vipi. Kwa hiyo mpaka kufikia sasa hivi tumefika mbali kwenye maamuzi hayo, na tumeenda mbali tukaingia kama taasisi za serikali. Sasa ni mradi wa kipekee kwa kweli ambao nafikiri itakuwa ni modo kwa sehemu nyingine, sababu tulishirikiana na serikali ya mkoa wa Simiyu, sababu lazima kuwa na ownership ya wakazi wa pale. Nataka kuongeza ajira, nataka ajira ni wa pale, tunataka pamba, wakulima wako pale. Kwa huwezi kuacha serikali ya mkoa wa Simiyu.
Kushukuru sana mkurugenzi mkuu kwa kushiriki nasi katika kipindi cha Tunatekeleza.
Asante sana. Na mimi pia niwashukuru TBC kwa kutupa fursa hii ya kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wa Tanzania kuhusu bima ya afya, na naamini tunavyozidi kuendelea tutazidi kutupa fursa hizi, na sisi tutaendelea kwa njia mbalimbali kuendelea kutoa elimu na kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanaelewa bima na waendelee kutuamini kwamba sisi tumepewa dhamana ya kusimamia afya zao, na tuhakikishe kwamba tutatekeleza jukumu letu kama ambavyo tumepewa na serikali.
Nikushukuru sana, tunatarajia mengi sana. Nikushukuru sana pia mtazamaji wetu kwa kufuatilia mjadala huu tangu mwanzo, tukiangazia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Mgeni wetu katika kipindi cha leo akiwa ni mkurugenzi mkuu wa NHIF ndugu Bernard Konga. Mimi ni Joseph Bura, kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki niseme nikushukuru sana, tukutane wakati mwingine.